Nenga.
Leo ni wakaba penati.
Eba nenga. Hawa watu mpaka penati.
Eh?
Fanya kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Fanya kazi jamani, mpaka penati.
Eh?
Tusirekodi.
Ah.
Diamond na Billnass wanalalamika wanawake zao bana wanakaba mpaka penati. Yes. Kuna video ambayo ameposti Ommy Dimpoz akiwa studio kwa S2Kizzy Zombie usiku wa kuamkia leo tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, na kwenye video hiyo anaonekana Diamondplatnumz, lakini pia anaonekana Zuchu, Nandy pamoja na Billnass, lakini pia Zombie yupo naye ndani kwa sababu walikuwa kwenye studio yake. Sasa kupitia video hii Diamondplatnumz anasikika hapa anasema kwamba hawa watu bana imekuwa ni too much. Wanatufuata mpaka studio, tusifanye kazi. Billnass anachangia, tusifanye kazi jamani, wivu gani huu? Lakini ukiangalia video hii vizuri utamsikia pia na Nandy anasema kwamba hawa watu walikuwa hawapokei simu. Kwa hiyo Nenga na Billnass walikuwa, Nenga na Diamond walikuwa studio na walikuwa hawapokei simu, jambo ambalo liliwafanya wawili hao wake zao kwenda studio kuwafuatilia. Kweli walisema wanaenda kwa S2Kizzy, kweli wamefika kwa S2Kizzy. Lakini pia nimeona Zuchu alivyokuwa na wivu ameenda mpaka na blanketi studio. Can you imagine jinsi gani ambavyo watu wana struggle? Of course ukiolewa na celebrities na matukio ya ndugu zetu hawa wa kiume hawa kiuhalisia, matukio yao, mafaili yao ni mazito sana. So kuwa na wivu wa namna hii ni kitu kizuri. Sometimes wanasema wivu unapokuwepo basi jua kwamba mapenzi ya kweli pia yapo katika hiyo cycle, kwa sababu mtu ambaye hakupendi hawezi kuonea wivu, si ndio? Lakini pia kupitia Insta story hiyo hiyo tumepata na story nyingine hapa ya ujio wa kolabo kati ya Baba Levo pamoja na Billnass na Marioo. So Ommy Dimpoz ametupa hiyo story kwamba kuna kolabo ambayo inakuja, na kwenye video Baba Levo anaonekana mbunge mtarajiwa huyu atakuwa na kolabo na Nenga pamoja na Marioo, na inatajwa kwamba Baba Levo amefukuzia kwa muda mrefu sana kolabo na Marioo. So jana wamekamilisha kolabo hiyo kwa S2Kizzy Zombie. Lakini pia nimeona video ya Ommy Dimpoz akiwaambia wasanii wa zamani kama mlikuwa mmekalili lifestyle ya zamani ile ya kurekodi mapema, basi kwa sasa hivi ni ngumu. Zombie anasema hit song inapatikana kuanzia saa 9 usiku. Kwa hiyo kama mapafu yako ni madogo, umezoea kulala mapema, utapata tabu sana kurekodi na vizazi vipya, kwa sababu wao wanakesha studio kutoa kazi nzuri. Na hapa ilikuwa ni saa 12 asubuhi, watu wakati wanaenda kazini, wao wanaondoka wanaenda zao kupumzika majumbani. So it is what it is. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Magic Builders International, mabingwa kabisa wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Put, lakini pia wanauza Magic Gypsum Board. Kama unahitaji bidhaa hizo unaweza ukacheki kwenye maduka yote ya uuzaji wa bidhaa za ujenzi Tanzania. Lakini pia tuko na Jesus Sound, sound ya Kiafrika, sound kutoka Tanzania, Bluetooth speakers nzuri kabisa na za kisasa ambazo zinapatikana kwa kuweka oda kupitia website yao ya Jesus Sound. Bye bye.